DsInTheMorning. Hello, good morning. Karibu sana DsInTheMorning. Mimi ni Vance Latu na nipo ready ku drop na stori zote kali ambazo zimefanya vizuri sana in and out of Tanzania. Stori ya kwanza leo hii ukipita kwenye akaunti ya Instagram ya rapa maarufu hapa nchini Tanzania, jamaa anaitwa Quick Rocka, anatumia kwenye akaunti ya Instagram Switch Baba, ameposti picha akiwa hospitali na inasemekana kwamba amevunjika shingo. Kwenye caption ya picha hiyo ameandika, bado niko hospitali, niko okay, lakini japokuwa nimevunjika shingo yangu. So ni moja kati ya picha ambayo imetembea kwenye mitandao ya kijamii na wasanii mbalimbali pamoja na wadau wa media wameonekana kuguswa na issue ya Quick Rocka na kila mtu ameposti kwa kuonyesha kuguswa na mchongo huu, au sio? So sisi kama Dozen Selection tunasema pole sana Quick Rocka na tunaamini utarecover soon. Kumekuwa kuna stori kubwa ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba akaunti ya Alikiba YouTube inafanyiwa figisu na that's why followers hawapandi na ile michongo mingine kwamba akiposti nyimbo haifikishi milioni 1 na kuendelea on time. Sasa Alikiba kupitia Insta story alikuwa anajibu maswali ya mashabiki zake alipokuwa live. Aliliona hilo swali la shabiki mmoja alipomuuliza kwamba vipi akaunti yako ya YouTube ina figisu au ina magumashi. Alikiba alicheka na kujibu swali hilo kama ifuatavyo.
Okay, bosi, kwa nini akaunti yako ya YouTube hii sijaisoma? Ina figisu. Akaunti yangu ya YouTube haina figisu. Sema mafans wangu wana shauku na hamu pindi inapotoa video wanaishambulia YouTube, so ile traffic ina ya viewers inakuwa kubwa, unakuwa traffic sana. Kwa hivyo nadhani muwe na uvumilivu kidogo, muwe mna view, mnaangalia video kwa utaratibu, lakini siwezi kuwalaumu kwa sababu kila mtu anatamani kuona kitu. So baada ya pale, that's it. Sisi sio watu wa kuweka robots. So, viewers unaoona pale wako wa haki, wa haki lillahi. Wanataka usitishike. Mafans wa Alikiba. This is for mafans wa Alikiba.
Stori nyingine kubwa kule nchini Marekani ni kwamba Kanye West pamoja na Kim Kardashian wamepata mtoto wao wanne nao tayari wameandika jina lao hadharani, lakini kubwa zaidi si kuandika tu jina lao hadharani, ni ile dhana kwamba Kanye West anataka kuacha game na kwenda kuwa pasta, au sio? Sasa kwa sababu hiyo ni kwamba jina la mtoto huyo anaitwa ZABURI. Mtoto Kanye West pamoja na Kim Kardashian anaitwa ZABURI. So na Kanye West amekuwa na tabia ya kufanya zile church services, kuimba gospel, kufanya performance za gospel pamoja na kwaya yake, na hii imeanza kutafsiriwa na wataalamu wa mambo kwamba Kanye West anajiandaa kuwa mchungaji. Comment zimekuwa nyingi sana kwa team Kanye Daily kwenye Instagram, wakiwa kuna clip ambazo zinaendelea kuendelea mitandaoni, wakiwa wanaendelea kuonyesha support ya kumsupport Kanye West ili kufikia ndoto yake ya uchungaji. Stori nyingine kubwa ni kwamba kwa zaidi ya miaka 20 leo waandaaji wa tuzo za VGMA, yani Vodafone Ghana Music Award, wameshindwa kumtangaza mshindi wa kipengele cha msanii bora wa mwaka kwa tuzo hizo baada ya kuibuka ugomvi mkubwa kati ya waimbaji Stonebwoy pamoja na Shatta Wale. Sasa ugomvi huu uliibuka punde tu baada ya Stonebwoy kutangazwa kwa mara ya 5 mfululizo sasa kama mshindi wa kipengele cha msanii bora wa reggae and dancehall. Inaonekana kwamba Shatta Wale hakuridhishwa na matokeo hayo, ndipo akamvaa stejini na kuanza kuzichapa. Hii imempelekea Stonebwoy kuchomoa bastola jukwani na imearifiwa kwamba polisi wanamshikilia kwa kitendo hicho. Mafahali wawili wamekuwa na bifu hilo zito kwa miaka kadhaa. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection na kutufollow pia kwenye Instagram kama Dozen Selection. DsInTheMorning.